Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuwa nasi, tunashukuru sana na tunapata exclusive hapa na msanii wa long time sana kwenye game. Moja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya vizuri sana enzi hizo miaka 2000 na hivi 2001, 2003 na 4 mpaka na 5 hivyo, anaitwa ALLY COM. Ile ngoma ya Selina bila shaka ilimweka pazuri sana ile, na ile ndio ilikutambulisha rasmi bwana ALLY COM.
Ile ndo yenyewe ile.
Asalamu alaykum. Lakini
Wa alaikum salam.
wewe mambo,
Fresh kabisa.
maisha unasemaje?
Maisha namshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tunaishi, tupo hai, afya, basi hakuna cha zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Wasema kuna wasanii ambao zamani walikuwa wametoka na single moja moja ama mbili mbili hivi, lakini pakafeli mwendelezo wake. Na wewe kupotea kwako pengine ukajumlishwa katika watu wanaotafsiriwa hivyo. Nini kilikwamisha hivi ALLY COM asiwe mpaka sasa hivi wa moto vile vile?
Mimi nadhani kwa kipindi kile tulikosa supporters. Yaani watu walikuwa na plani zao, kutoa wasanii wao. Wewe unaweza ukakaa ukajifikiria kwa nini wapotee hivyo? Lakini kwa kuna baadhi ya radios au presenters wana wasanii wao wanawaandaa. Sasa sisi ambao hatuna management ya radios au presenters inakuwaje?
Kuna kipindi nyinyi naye mlikuwa juu, kuna maana nyinyi mliandaliwa kipindi hicho kutafsiria.
Hapana, sisi tuko tunafanya mziki wa haki. Tuko tuna fight kwa ajili ya maisha yetu na tukafanikiwa. Lakini baadaye watu kuona dili ndo wakawa wanachukua, wanatafuta wasanii wao, wanaandaa hivi na hivi. Unajua ndo hali tena ilivyo. Kila mmoja anajua kitu anachokiplani katika kichwa chake. Wengine wanafanikiwa, wengine hawafanikiwi.
Ukamuache.
Tulijaribu kupigana hivyo hivyo, lakini unakosa support kwa sababu ukifika pale unaambia hii hayupo katika mahesabu yetu. Nadhani ushanielewa. Usipige, hayupo katika, kwa sababu tu umekataa kuingia katika kikundi fulani ambacho kinamilikiwa na mtu fulani mzito kidogo katika hizi media, basi hicho kitu kilitumia.
Na hiyo ilikukumba kwamba ni lazima ungekuwa kwenye kundi fulani.
Imenikumba sana tena, ilinitouch sana. Kuna vitu vingine huwezi kuvizungumzia sana kwa sababu vishapita, afu kuna vitu vingine, kuna wengine walishatangulia mbele za haki, kwa hiyo inabidi uachane navyo tu.
Okay. Kwa kipindi uli mind hivi uliumia sana kwa hali ilivyokuwa hivi.
Kwa sababu mwisho wa siku unajua jinsi tunavyoishi, kila mmoja anaangalia tumbo lake. Sisi tuna fight tufanye, lakini kuna wengine pia wanatumika kama kibaraka. Wewe huwezi mtu kaa presenter radio nyingine ukawa unatumiwa na mkuu fulani wa radio nyingine, pia inaumiza. Kwa hiyo ilikuwa matabaka, ndio hivyo watu wanabidi waheshimu muziki, waheshimu game letu la bongo, kwamba kitu gani kinatakiwa kifanyike ili muziki ukue vizuri. Kama unaweka matabaka design hiyo, basi je, wale ambao wanaohasu huwezi kutoka bila mtu. Kama sisi wengine tulitoka hata management hatuna, lakini tulikuwa tunafanya kazi ya maana. Umeelewa vizuri?
Kwa mfano kile kikundi ambacho ulitakiwa ujiunge nacho, ukitafsiri sasa hivi wasanii wale sasa hivi bado wanafanya vizuri tangu kipindi hiko?
Wale kipindi kile sisi hatusikiki, wao walikuwa bado wanasikika. Umeelewa vizuri? Lakini kila muosha uoshwa.
Wao wameoshwa. Wasikiki.
Sasa una
Shughuli nayo hamna.
yani unajua kila unapofanya jambo, unapofanya jambo ukimnyoshea mwenzako kidole kimoja, tazama vingapi vimekuelekea. Kwa hiyo mimi tunasema kama tadinu tudani, unachofanya na wewe vile vile utafanyiwa. Kwa hiyo end of the day tunatakiwa tubadilike tu katika mziki. Kazi nzuri sapotiwe. Haina haja basi kazi imetoka kwa fulani, kazi nzuri sapotiwe, sio lazima niwe mimi. Sisi wengine labda kama tuliamua kukaa pembeni labda sawa. Lakini yoyote kijana ambaye ana njaa, anajua anafanya kazi ya ukweli, asapotiwe. Sio lazima basi huyo mtu abanwe banwe kwa sababu kuna kina fulani fulani, hapana.
Rasmi ulianza kusimama, uliacha lini muziki? Kwamba kusema ni stop.
Mimi muziki ya yani tuseme Bongo Flava 2008 mimi yani sikujihusisha kwanza 2008 ile kama mwanzo nilivyokuwa deep sikujihusisha. Lakini baada ya pale nilikuwa sana katika muziki ya live band.
Yako.
Hapana, kwa kuna bendi fulani tulikuwa tumejiorganize. Pia 2010 kwa kuna bendi fulani ya taarabu nilikuwa nayo nafanya nayo kazi, au sio? Lakini nilikuwa Machozi Bendi pia muda mrefu pale. Nilikuwa na Lady Jaydee nifanya naye kazi muda mrefu mpaka pale.
Kuzindua albamu yake hii, kuna kipindi labda na kutafuta hivi kutaka kukushika mkono,
Mimi sidhani kwa sababu wasanii wapo wengi, umeona. Labda kama inahitaji support, lakini mimi sidhani kwa sababu sasa hivi wengi wanajua kuimba. Mimi sidhani kwamba anaweza kuama kwa ajili ya mimi au fulani.
labda yeye kusema bwana ALLY COM na bidi kunyanyua na naye
Kivipi umesema?
kunyanyua, yani urudi tena yeye wewe
Hiyo yote
uwezo wake yeye Lady Jaydee kushawishi, kwa sababu yeye yupo siku nyingi kwenye game na bado yupo, pamoja na kuwa of course ups and down nini, lakini yeye tunamtafsiri yupo, na hivi karibuni uzinduzi rasmi wa albamu yake. Na
mambo kama yale aliwakuta wengi, nadhani mwenyewe unaelewa. Katika game hiyo hicho kipo kitu kama hicho, mtu huwezi ukikataa ukasema mi fulani. Hata mtoto mdogo anaweza akakunyanyua, sio yeye tu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba yeye hana uwezo huo, hapana. Na hata mimi mwenyewe kisema nikiamua kukaza pia vile vile inawezekana.
vipi alikuwa mwana kaza sasa hivi atarudi tena kwenye game ama ameacha na anafanya shughuli gani sasa hivi?
Mimi nina shughuli zangu nyingine, sio za muziki kabisa, sifanyi muziki. Na biashara zangu tu nyingine, mambo yangu mengine tofauti kabisa na muziki.
Kwa muziki umeacha.
Tuseme nimeuweka pembeni.
Simama kidogo. Muda wote saa yote unaweza ukarejea.
Kuna mambo kama unajua kila kitu ni mipango. Kama nita concentrate huko na mipango yangu iko vizuri, basi ni kitu cha kawaida tu. Ujue mwanzo ni mgumu, lakini kwa sasa hivi najua nini kinachoendelea kama nitaamua kweli kufanya.
Inawezekana ALLY COM amekuwa shehe, ameacha muziki kwa sababu mambo ya dini haya.
Hiyo ni mimi asili yangu. Ilivyotokea tangu kwa mzee wangu huko. Kwa sisi yao mambo ya dini, shekhe nini, ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hata kama nilikuwa nafanya, sikuwahi kuacha ile asili yangu. Ndio maana hukuwahi kunikuta nimetoboa masikio, sijui nimejichora, sijui hivyo vitu kidogo niliviweka kando. Mimi nifanya muziki kama ajira, nilikuwa na sakatonge. Basi.
Kibao chako cha mwisho kutoa ni lini? Unakumbuka?
Ipi ile serious kabisa au hii kubipu bipu? Maana kuna vingine mtu unatoa tu ili mradi una bipu bipu. Nilitoa albamu ya Selina, nikatoa albamu ya Moyo. Nilikuwa na albamu mbili.
Moyo bwana. Balaa ile moyo.
Kwa serious kwa albamu.
Bisikizi nafikiri pia ilikuwa moyo.
Ebiskizi alinishirikisha kwenye nyimbo yake ni Kupenda na Kupenda remix. Ile nilifanya naye pamoja, si unajua
Lakini ALLY COM unajua una utawala wako hivi. Bado mtaani utawala wako upo kwamba yule ALLY COM, yule ALLY COM kama kipindi hiko ilivyokuwa, na unatamani urudi tena kwenye game ile ustar huo kabisa kama vile. Maana nyinyi mmeweka majina sana.
Mtu ujue mpaka unafanya kitu mpaka ukaitengeneza brand yako ile sio kitu cha kawaida. Ni kwamba mtu ulipata shida, ulihaso, ukafanya kweli. Umeona, kwa unamuomba Mwenyezi Mungu na akakusaidia na mashabiki wakakubali wakakusupport, sio kitu kidogo. Kwa mimi ndio maana mtu yote aliyehiti, umeona, mimi namuheshimu sana.
Sasa kwa kipindi hiko tena.
Namuheshimu sana mtu ambaye alishajitengezea jina akafahamika, sio kitu kidogo. Watu wasidhani kitu rahisi. Inabidi ukaze. Ngana vijana sasa hivi wanafanya kazi vizuri.
Sasa hivi ndio nataka niseme ukiona muziki hivi unaona unafurahishwa na unaona watu kale wanapambana, muziki umesogea tofauti na kipindi hiko. Sasa nataka faida hivi.
Zamani ki upande wa maslahi sasa hivi muziki umepiga hatua zaidi, na pia vipaji pia sasa hivi tofauti na zamani ni vingi. Watoto wengi wanajua kuimba. Zamani tulikuwa tunajua kuimba wachache. Ingawa muziki wa zamani kwa una flavor nyingi tofauti sana. Yaani uko ukisikia, unajua kila mmoja anakuja yeye kama yeye. Sasa hivi tunaigana igana sana. Nigeria kuna kitu gani, flavor gani imetoka, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini kazi nzuri zinasikika. Nadhani huwezi kukudoubt kusema mbona iga, hapana. Kazi nzuri
Sasa kwa mfano huu faida ya sasa hivi inayopatikana haikushawishi kusema na ngoja nirudi maslahi hapo?
yapo, lakini huwezi ukakurupuka tu ukaingia kwamba mimi naenda tu kufanya, hapana. Lazima ujipange. Umeelewa? Watu ambao wapo kwenye media sasa hivi, umeelewa?
Lazima ujue sio kitu kigumu kwa sababu tayari nafahamika, lakini lazima ujipange, uwe mtu mwenye mazingatio.
Unapatikana vipi mtu akitaka kufuatilia ALLY COM kwa sasa hivi?
Mimi kunifuatilia kivipi labda?
Sababu sasa watu wameishi kwenye ulimwengu wa social media, labda ma Instagram, ma Facebook huko kuwasiliana na wewe. Au una account hiyo?
Mi akaunti yangu kidogo nilipiga pini kidogo, niliachana kidogo na maswala ya Instagram, lakini kwa napatikana kwa ALLY COM 7.
Kwa hiyo unaambiaje mashabiki wako kusubiri kwamba utafanya hivyo ama lolote litatokea, kwa sababu ni maisha tu?
Lote inaweza katokea.
Mashabiki ambao wanamsubiri ALLY COM, unajua.
Hicho kitu kinawezekana. Kipo kinawezekana, lakini sasa lazima upate kitu kidogo cha kuboost. Unajua kitu kitaka
Fanya hiyo mipango kutaka kurudi.
mipango unajua majukumu ni mengi sasa hivi. Huwezi ukaniambia nitafanya serious muziki alafu alikuwa kuna mambo kibao ya kifamilia yananikabili. Ingawa muziki nao unajua ukitaka kufanya muziki nao inabidi ujibane kidogo.
Mambo familia ni huyo mke ndo yule wa Mombasa mwana.
Mna bwana.
Nasikia ulipata mama Mombasa, vichwa.
Au mambo ya utani utani, mimi mke wangu ule ule kawaida tu.
Lakini uliishi Mombasa.
Kwa sababu mimi mtu wa Tanga bwana, au sio?
Ulipita.
Na ndugu. Kuna ndugu zangu wengine wapo Mombasa.
Ukaenda. Ulienda.
Kule mimi nishaenda mpaka kufanya show na nishaishi. Kwa kitu cha kawaida.
Haihusiani na wewe mambo.
Aya, hiyo siani na mambo hayo. Nikitaka tu nakwenda, naenda kusalimia jamaa narudi.
Wewe ni home Tanga.
Tanga kabisa.
Shukrani sana basi ALLY COM, nikutakia kila la heri.
Na mimi nashukuru pia mpaka mmenifuata, mmeniona kabisa nina umuhimu wa kuongea na nyinyi. Mimi na pia nashukuru sana.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.